Mwenyekiti Tundu Lissu, nilikusikia jana nasema pale Dodoma juu ya habari ya Fatuma Karume. Nimkumbushe kwamba ye ni muumini wa serikali tatu. Lazima atambue pia kwamba kama ni serikali tatu, kata hizo tatu Tanganyika pia ipo. Na Watanganyika tuna haki ya kusema juu ya nchi yetu, na hatuwezi kumuunya maneno eti ukisema tu ubaguzi. Huu sio ubaguzi. Tuna haki ya kusema juu ya nchi yetu yale mambo ambayo ni haki yetu pia. Sasa unavyoona marais watano hawa wote hawa, ina maana wanahudumiwa na kodi zenu. Kumaintain rais mmoja, ndugu zangu, msitegemee vitu visipande bei, lazima vipande bei. Kwa sababu mama, ukiangalia bajeti unaambia mapato ya serikali trilioni 14, lakini trilioni 12 haya yote wanalipa mishahara na marupurupu. Maendeleo trilioni 2. Tuko salama mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Hatuko sawa. Sasa tunaandamana tupate katiba mpya, sio kwa sababu pekee ya tume ya uchaguzi. Tunataka katiba mpya tuipate tena Tanganyika yetu. Upepo umetumwa kwa jina la Yesu, potea uende zako mbali kabisa. Umetumwa na CCM, nenda zako, kishanielewa. Sasa nikwambie kitu cha muhimu sana Mtanganyika. Tanganyika tulipata huu tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61, mnakumbuka vizuri sio? Tukaendelea kuwa nchi kama Tanganyika mpaka mwaka 64 tarehe 26 mwezi wa 4 nchi Tanganyika ikapotea. Tuliwahi kuwa na rais wetu, tuliwahi kuwa na wabunge wetu, tuliwahi kulinda rasilimali zetu toka 64 mpaka leo ni miaka 60. Uhuru wetu uko wapi? Tumewekwa ndani ya koti, hata tujulikani tuko wapi. Kama Zanzibar imekuwa nchi, tuipate iwe nini nchi, na tuwe na muungano wetu, tena muungano ulio sawa. Mnasemaje? Madai ya Tanganyika yajaanza leo ndugu zangu, yalianza toka mwaka 91 wakati wa tume iliyoundwa na Rais Mwinyi ya Jaji Nyalali, wakasema Watanganyika wanataka nchi yao. 98 kwa Kisanga wakasema wanataka nchi yao. Imekuja mpaka 2003 wakati wa Jaji Maki Bomani wakasema solution ya kero za muungano tuwe na nchi tatu. Sasa mwaka 2013 ikaundwa tume inaitwa tume ya katiba, inaongozwa na Jaji Warioba. Walipita nchi nzima wakaohoji Watanganyika 39,000 na Wazanzibari 38,000. Kati ya 39 hao Watanganyika 27,000 waliongelea juu ya muundo wa serikali zetu. Sasa matokeo yalikuwa hivi: 13% walisema tuwe na serikali moja, alafu 24% wakasema tuwe na serikali mbili, lakini 61% wakasema tuwe na serikali tatu. Haya mambo ya kutuambia nchi ndani ya nchi hatuyataki tena Watanganyika. Tunataka serikali tatu, tuwe na bunge letu, tuwe na rais wetu, tuwe na sheria za kwetu.